Hello, hello, vile nimewambia, tafadhali kimbieni pale kwa YouTube alafu mnafanya nini? Mnaingia kwa subscribe na mnafanya nini? Mnaweka kengele. Na habari za sasa katika habari ambazo ni za kustua sana ni
So nakumbuka walikuja mpaka wakaleta down payment ya 50,000.
Kama mahali.
mwana ambaye alikuwa anajulikana sana kama legend wa Vioja Mahakamani, actor kama Gibson Gathu amepatikana amefariki leo hii.
Ndio mheshimiwa. Alafu tukakuja ndo tukafanya pre-wedding, na kwa hiyo nini pre-wedding tukapata 3 million ya kufanya harusi.
Ndio.
So habari ambazo ni za kustua zaidi ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana katika acting
Kufanya harusi. One week to the wedding. Alipotea tu na hakupatikana.
Ngoja kidogo.
zake, ni mtu ambaye alikuwa na heshima zake, ni mtu ambaye amebarikiwa na familia
Baadaye alifanya nini? One week to the wedding.
Alipotea kabisa, akanighost, akanizimia simu na everything.
njema. Unapoona hizi picha ambazo nawapatia, hizi ni familia yake, bibi yake, watoto wake, na ni mtu ambaye tulikuwa
Sasa una toka nje.
Mama, toka, toka, toka nje, toka nje.
tunampenda sana katika hiyo kipindi cha nini, kipindi cha Vioja Mahakamani.
Toka.
Gibson ni mtu ambaye amepatikana amepass leo, na
Wewe
Wewe mama, toka.
alikuwa ni mtu ambaye pia alifanya zaidi,
Toka nje.
huyu mama na asiingie hapa tena.
ikakuwa president ambaye alikuwa wa Kenya ambaye alipita, ambaye anajiita kama Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye alisupport wa Kenya sana katika comedian zao na akawa support even in a something called like fundraising of a comedians in Kenya,
Ati unasema mimi naitwaje? Brian nani? Sema, ongea. Mati. Mimi nikiambia hii mahakama mimi sitangu jina kama hizo. Mimi nitango PM, yani Peter Musa. Hiyo ndio jina najulikana nayo.
Sinaitwa Brian Mati.
na alifanya kudonate na alifanya
Brian nani? We, we.
Na wewe mami, si niliwakataza mambo ya kuolewa na watu wanaitwa Brayo, Kevo, muachane nao.
kutoa kitu kama 2 million pale, na pia Wakenya wengi wakajitokeza na kusema nini, let us donate this, let us support our actors, let us support our comedian in Kenya.
Sasa angalia, angalia pale umejiweka. Mimi nawaambianga kila siku, kila
Ni mtu ambaye alikuwa anapendwa
Kwa hivyo
wakati ya Mungu.
sana huyu
unamjua?
Hizo majina mheshimiwa
ambaye anajiita kama Gibson, alikuwa
Aa, unamjua huyu?
Brayo,
Si
anapendwa
huyu
unasema uliwakataza kuitwa vijana wanaitwa Brayo na Kevo.
sana na watu sana, na ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye heshima zake, na pale katika heshima zake pia na yeye ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu pia pale alikuwa anampenda Mungu sana, lakini Mungu pia na yeye akampenda zaidi ya jinsi alivyokuwa anampenda.
nasema tu kwa ujumla wale watu wanaitwa Brayo.
So tafadhali kimbia pale kwa YouTube, subscribe and do what and share this, tell people, let us give Gibson our last what last respect kama comedian ambaye ametuinua sana sana sana. Pia mimi nilikuwa namfuatilia pale katika YouTube, nilikuwa namfuatilia sana sana sana, nilikuwa nasema one day wacha nitakuwa kama another level like this one. Na ni mtu ambaye alikuwa anapenda kila mtu pia na kupea watu motivation about acting, kupea watu motivation about what, about everything in Kenya, about talents, na ni mtu
So nakumbuka walikuja mpaka wakaleta down payment ya 50,000.
Kama mahali.
ambaye alikuwa na heshima zake, lakini mahali alipo tunajua pia naye anaenda kupumzika vyema na wacha mwili wake kaweza ku rest in peace.
Ndio mheshimiwa. Alafu tukakuja ndo tukafanya pre-wedding, na kwa hiyo nini pre-wedding tukapata 3 million ya kufanya harusi.
So tafadhali nimewambia, tafadhali
Ndio.
Kufanya harusi.
tafadhali tafadhali tusikose kufanya nini, kumwambia jamaa wetu ambaye alikuwa ni former, ambaye alikuwa na tunampenda sana kama nani, tulikuwa tunampenda sana kama Gibson Gathu Mbugua.
One week to the wedding. Alipotea tu na
So rest in peace Gibson Gathu Mbugua.